Mimi naitwa Antoni Mutafurwa, ni mzee wa hapa mtaani. Godi ni kama mwanangu kwa sababu amekuwa na wanangu, tumemlea mpaka amemaliza shule, akaenda chuoni, amemaliza. Kwa hiyo na vivyo tulikuwa tunamuona akianza kujiingiza kwenye fani ya muziki na tukaona mafanikio yake. Kwa hiyo amefariki na sisi tumepata pigo mtaani hapa. Alikuwa ni kijana wetu, kaka wa vijana, anawaongoza vijana wengi na ni rafiki wa karibu kila mtu. Msiba toka umetokea saa nzito au saa za manani, tumekuwa tumejumuika na tunafanya mipango yote kuhakikisha tunampumzisha salama. Bahati nzuri ndugu zake ambao wako nje ya Dar es Salaam wengi washaanza safari, na kaka yake ambaye anaishi Musoma, Kevin, bahati nzuri kashafika Mwanza. Tunataraji ataondoka kesho na atafika Mungu akipenda usiku wa manani au kesho kutwa. Kwa hiyo tumeonelea, tulichofurahi kingine ni kwamba mama ameshaamua kwamba Godi au Golden au nyie mnavyomuita Godzilla kwa jina lake la kisanii, ameamua kwamba tumzike hapa hapa Dar es Salaam. Na siku bado hatujaipanga kikamilifu, lakini Mungu akipenda tunataraji labda Jumamosi tutampumzisha. Na mama amependelea na ameomba tumzike makaburi ya Kinondoni. Kwa hiyo kuanzia kesho tutaanza utaratibu wa kuhakikisha tunalipata kaburi, sehemu ya kuchimba kaburi, na tuone Mungu akipenda tumpumzishe siku ya Jumamosi. Sasa sisi katika mipango yetu tumepanga bajeti ni nzito kidogo kwa kuangalia yeye alivyo katika jamii na yeye alivyo msanii ambaye anaheshimika. Tumeonelea kwamba katika bajeti basi tuwaombe, tuwasii wasanii wenzake, tuwasii majirani, tuwasii marafiki na wote tuwasii watusaidie kwa michango, watusaidie kwa hali na mali tuweze kutimiza malengo tuliyoyapanga katika bajeti yetu ili tuweze kufanikisha kumpumzisha siku ya Jumamosi Mungu akipenda. Ila ikitokea kwamba ndugu zake wamefika salama, aghalabu tunaweza tukafanya Ijumaa, lakini mipango mpaka sasa hivi imesimamia kwenye siku ya Jumamosi. Tumepanga bajeti ya milioni 6 na laki 5 au milioni 6.5. Bado tunahangaika, ndio tuna maana tunatangaza, tunaomba watu waje, na kuna wenzake wameshasema watakuja, watatueleza wanaweza kutusaidiaje. Bado tunawasihi waje watusaidie, na bado tunapita pita kwa majirani tukiwaeleza na marafiki zake. Na sisi wenyewe tutajifunga mkanda ili tupange tuweze kutimiza lengo letu la kumpumzisha Golden au Godzilla kama mnavyomuita. Sasa hivi namba ambayo tunayo ni moja tu, na ningependa kuisema ni kwamba 0786 300577. Mtu akituma litatoka jina la Antoni Kato. Kwa mida hii, lakini mpaka kesho tunaweza tukaongeza namba zingine, lakini kwa sasa hivi ni hiyo 0786 300577, na jina litakalotoka kama nilivyosema itakuwa Antoni Kato. Tunataraji hiyo kesho ndio tutapata mipango kamili. Kesho tutakaa na wenzetu tupange, tuone tunaweza tukamwagia wapi. Lakini mama yake ni muumini mzuri sana wa kanisa la Katoliki, na huyu Godzilla naye pia alikuwa muumini Mkatoliki, mwanajumuiya mwenzetu.
Mamake angependelea ibada ifanyike kanisani kwetu Salasala, ambapo yeye alikuwa ni wakati udogo wake alikuwa ni mtumishi pale kanisani mzuri tu. Kwa hiyo mamake angependelea tufanye ibada pale kanisani Salasala, kanisa la Mtakatifu Agustino. Lakini mabadiliko kama yatatokea kesho tutafahamu. Sawa, nashukuru sana. Golden alikuwa mzuri tu mpaka siku 3 zilizopita. Na mara mwisho nimekaa naye sana ilikuwa tuna 40 ya jirani tu hapo kama wiki 2. Alikuwa yuko vizuri na ana mcheshi, na kama alivyokuwa ni mcheshi, anatania, na mimi kwa vyote alikuwa ananiita baba, kwa hiyo alikuwa ananitania sana. Alikuwa vizuri kabisa mpaka ila siku 3 zilizopita ndiye alianza kuugua. Wakapeleka Miko dispensary ambayo kidogo inapata hadhi sasa hivi, ni kama inaweza tukaita health center. Apelekwa pale wakamhudumia, wakamlaza jana, wakamwachia, wakamtoa discharge. Akaja, lakini alipozidiwa ndio usiku akazidiwa sana, wakawa wanamkimbiza Lugalo. Katikati huko Mungu anafikiria alimpenda zaidi, akafanya maamuzi yake, basi kumfikisha hospitali walisema alishafariki. Ni hilo tu. Lakini hii ugonjwa wake ni ugonjwa ilikuwa malaria ambayo ilikuwa inamfanya atapike, na pressure ikateremka na sukari ikapanda sana. Na hiyo ni nafikiria ndio magonjwa yanavyokwenda, ukikosa kitu kikiwa kizito ndani ya mwili vitu kama hivyo vinatokea. Pressure inaweza kapanda sana au ikapungua, na sukari inashuka au inapanda. Sasa sukari ilipanda sana. Kwa hiyo jitihada ilishindikana katikati hapa ya kutoka hapa Salasala kumfikisha Lugalo. Mama yake alikuwa anaishi na mama yake na dada yake mkubwa Joyce na mpwawe na ndugu wengine. Yeye alikuwa vizuri tu. Ni kijana wetu hapa, alikuwa anatuheshimu sana, alikuwa ni kijana mzuri tu. Basi ugonjwa huu ndo kama alivyopenda, kama tunavyosema wengi sisi binadamu kwamba mapenzi ya Mungu na ametimizwa, basi tunashukuru kwa hilo. Na sisi wengine tuna furaha kumfahamu Godi, tuna furaha kuwa naye, tuna furaha kumuona amekuwa mtoto kwetu sisi. Amekuwa mtoto. Mimi nakumbuka kitu kimoja, vitu viwili. Aliwahi kuja nyumbani hapa, alikuja akaanza kulia, akaniambia, baba, wewe ndio baba yetu hapa. Mimi sikumuona babangu, ingawa taarifa tulizokuwa nazo alifariki babake alipofariki alikuwa na miaka 2. Kwa hiyo hamfahamu babake. Sasa sisi wengine akatuadopt tukawa baba zake. Mimi hasa akaniambia, wewe ndio baba yetu hapa, wewe utakuwa babangu. Nikamwambia sawa. Hilo nalikumbuka sana mpaka sasa hivi, hata ameondoka, hilo linanifanya nitoe machozi. Nalikumbuka sana. Kwa hiyo ni mwanangu. La pili, huyu bwana alikuwa na akili sana. Katika wale aliosoma pamoja nao, alikuwa anaweza akazungumza kizungu kizuri sana, vizuri kabisa. Kwa hiyo kilichokuwa kinamfanya nifikirie ni kwamba alikuwa anasoma sana, na anaweza akaja akakupa taarifa ambayo labda mimi nimeikosa katika taarifa mitandao au magazeti, anakuja anakaa na anazungumzia, kuja kuangalia unakuta ni sahihi, taarifa ambayo ni sahihi. Kwa hiyo tena alikuwa anasoma somo ya magazeti ya kizungu au mitandao ya kizungu, na anakizungumza vizuri sana, tofauti na vijana wengi ambao nao mitaani hapa. Kwa hiyo inaonekana alikuwa na akili sana, anaweza kuwa anakamata. Ndio maana hata akiimba mimbo ya kizungu alikuwa anakuimbia yote iko kichwani. Na hii ukiangalia na lyrics zake za nyimbo zake zilikuwa zina mantiki nzito, au ile ujumbe ulikuwa mzito. Kwa hiyo alikuwa anakaa nafikiri sana. Kwa hiyo ni kijana ambaye tumempoteza, tunasikitika. Wasanii so far wamekuja toka asubuhi, wanakuja mpaka mida hii wanakuja, na wameweka kikao chao mahala ambapo wapo. Nafikiria kesho tutawaona zaidi.
Isipokuwa so far ambao tumezungumza nao ni nafikiria ni shirikisho au jumuiya ya chama chao cha mziki wa kizazi kipya. Hao ndo walisema wanakuwa na mkutano na wakubwa wa serikalini huko, wakimaliza watakuja kutueleza wametupangia nini au watatusaidiaje.